Kulala na kuamka ni neema kutoka kwake Bwana. Kwa hiyo tunatafuta ujumbe wetu ya asubuhi ya leo. Tutaomba kwa mwanzo kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuneemesha na kutufanya kuwa mahali hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Jehova Shama kwa ajili ya muda mzuri ambao umeweza kutuwezesha na kutufanya kuwa mahali hapa katika siku ya leo. Hakika Yesu Kristo ni wako Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo. Hakuna aliye kama na wewe Jehova Shama. Asante ya wewe kwa ajili ya neno hili ambalo natakwenda kulisoma katika siku ya leo. Usimame kwa ajili ya kila mtu ambaye ananisikia. Nahitaji neema yako na uwezo yako uweze pata kuambatana na mtu ambaye ananisikia siku ya leo. Nahitaji maneno ambayo nitakayoyafundisha kwa Mungu iweze pata kuwasaidia katika maisha yao na katika maisha yao ya wokovu. Baba Mungu, utusaidie tusikuwe wasikilizaji wa neno tu, bali tukuwe watendaji. Utupatie nguvu za kutenda maneno yako na kuyasikia vile vile na kukutegemea wewe Jehova Shama. Ninaomba hiyo kupitia uwezo wa jina lako Yesu Kristo, amen.
Amen.
Kwa hiyo tutasoma katika kitabu cha Luka sura yake ya 10 mstari wa 46. Tunaleta usomi katika jina la Yesu.
Amen.
Wakafika Yeriko, hata ilipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu mwana wa Nazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwite. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akajibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Neno la Bwana, amen.
Amen.
Historia hii ambayo tumesoma ni historia ya mtu mwenye wanamuita kipofu Bartimeo. Na Bartimeo wakati alikuwa na matatizo mengi, wakati alikuwa ashateseka sana, alishasumbukiwa, Mungu akamsaidia, akamjibia na akapata kuona. Na somo ambalo limekuwa nao katika siku ya leo linasema Yesu Kristo anaokoa. Hakika Yesu ni mwema kwetu na anatuokoa. Siri ya kwanza yenye itatusaidia juu Mungu Yesu atuokoe ni nini? Ni kusikia maneno yake na kutamka yeye jinsi alikufa akafufuka kwa ajili yetu, nasi directement tunapata nini? Wokovu. Sasa Wakristo wengi shida ni kwamba hawajui muhimu ya Yesu katika ndani ya maisha yao. Wengine wanamkamata kama vile nabii, wengine wanamkamata kama vile mtume, kama vile wengine. Hapana, Yesu ni mweza wa yote na ni mkuu sana katika dunia hii. Ni kwetu kumheshimu Yesu Kristo na ni kwetu kutamani sana Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo ndiyo Mungu mzima. Tukifuatia kihistoria, historia ambayo tumesoma katika kitabu cha Marko sura yake ya 10 mstari wake 26 ni historia ambao Bartimeo alikuwa alishateseka sana, alishakosa msaada, lakini Yesu Kristo alimsaidia akampatia tena ile kuona ambayo alikuwa ashateseka muda mingi sana. Alikuwa ashasufiri, alikuwa anajiuliza ndapata msaada wapi? Lakini juu Yesu ni mwenye huruma, mwenye upendo, akamsaidia akapata kuona. Ingawaje na wewe mwenyewe unanisikia, unaweza kuwa uko unapitia mashida mingi sana katika ndani ya maisha yako, ulishakosa mahali ambapo utatosha msaada, lakini umgeukie Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo atakusaidia na atakuponya na atakutosha katika ile matatizo yenye uko nayo.
Shida ni kwamba wengine wanategemea wafumu, wengine wanategemea waganga wa kienyeji, wengine wanategemea wadaktari ambao wanatumia dawa za kiasili, wanashindwa kutegemea Mungu. Mungu Yesu Kristo ndio mkubwa na ni yeye ndio mganga juu ya waganga wote. Kwa hiyo ni vizuri sana kumtegemea yeye, kwa sababu kwake ndio kuko kila kitu. Shida ni kwamba wanadamu wanategemea akili zao wenyewe, wanategemea ufahamu wao wenyewe, wanashindwa kumtegemea ufahamu wao Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo ndiye na uwezo ya kubadilisha vile vile maisha yako. Kama unaonekana haujampatia Yesu Kristo maisha yako, njoo wakati huu wa kupatia sasa Yesu Kristo maisha yako. Njoo wakati huu wa kushangazia mbele ya Yesu, ili Yesu akutengeneze na kufanye tena kuwa mtu mpya. Shida ni kwamba watu wengine wanafurahia maisha wanaishi, maisha ya kutokwenda kanisani, maisha ya kufurahi sana kufanya uchafu, lakini umgeukie Yesu Kristo. Yesu Kristo atakuponya. Yesu Kristo atakutosha ile udhaifu ambao ushashindwa kuacha. Yesu Kristo atakupatia ile neema tena na kukufanya tena kuwa mtu mpya. Maandiko matakatifu ndio nasema katika kile kitabu kia Matthieu chapitre 28 verset 11. Ase, njoni nyote munaoelemewa na mizigo mizito, nami niko tayari kuwapumzisha. Mizigo yenye Yesu pale alikuwa anasema ni nini? Ni ile hali ya kukunywa pombe yenye ushashindwa kuacha, ile hali ya wizi yenye ushashindwa kuacha, ile hali ya kusharata ushashindwa kuacha, ile hali ya uchawi ambayo ushashindwa kuacha, ile hali ya kuiba ambayo ushashindwa kuacha, ile hali ya